Roho Mtakatifu awe nawe, mfuatiliaji wa YouTube channel ya Mzee wa Yesu. Nina furaha tena kuja mbele yako kukuletea mambo mbalimbali yanayokuwa yamejiri katika kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, nabii wa kizazi kipya kilichopotoka. Mimi naitwa Ibrahim Rojala. Leo kuna jipya limenileta kwako, ungana nami mpaka tamati ya video hii. Kama nilivyokujuza kwamba niko kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, na hii hapa nyuma yetu ni madhabahu ya Mzee wa Yesu, na hapa niko na mzee wangu ambaye atajitambulisha jina lake ni nani, kutokea wapi, kabla tujaanza kuzungumza kile ambacho kimenisukuma mimi kufanya naye mahojiano kwa siku ya leo. Mzee, Roho Mtakatifu awe nawe.
Hapa pamoja na wewe.
Mtazamaji anapenda kufahamu wewe ni nani, unatokea wapi na ni tatizo gani hasa ambalo Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu ameweza kuliona.
Mimi kwa jina naitwa Elias Lema, ni Mchaga. Na nakaa Dar es Salaam hapa Sala Sala.
Mzee Lema, ni kipi hasa ambacho kimetokea? Tumeona tu Mzee wa Yesu katika ibada amekusimamisha na akaeleza baadhi ya mambo, lakini kuna yule ambaye hakuwepo katika ibada anatamani kujua kilichojiri katika familia yako.
Mimi ni kwamba awali ya yote mimi niko Dar es Salaam, lakini huwa nafanya shughuli za kilimo mkoa wa Manyara. Niko Manyara kule kuna shemeji yangu wako kule. Sasa tukiwa na mke wangu kule, ikawa mtoto wa shemeji yangu kule ambaye alikuwa anasoma form 3, alikuwa anaingia form 4. Sasa kule ikawa hawa watesi hawa wamemfanya vibaya, mtoto anaruka ruka anakimbia nyumbani, ametoroka nyumbani wiki mbili, akaa nyumbani kaacha shule. Sasa sisi katika kutokana na ile hali ya sisi tunataka kurudi Dar es Salaam, mama yake sasa akamwomba wifi yake aje na huyo mtoto, kwa sababu wifi yake alimwambia kama ni mtoto tunaweza tukaenda naye tukampeleka Dar es Salaam, tukampeleka kanisani, akaenda nini, akaenda kuombewa. Sasa huwa tumekuja naye, tumekaa naye nyumbani wiki moja, mbili, tatu. Kumbe yeye alikuwa anatumikishwa. Amepewa kuna vitu vingi tu amepewa na bibi yake ambaye ndio na mama mkwe wangu mimi. Sasa ndivyo hivi tu nani mzee baba mzee wa Yesu ameviona, ndivyo amekutwa navyo, ndivyo hivi ndio maana tukasimamishwa kanisani.
Baba Mzee wa Yesu kuna namna alikusimamisha na alieleza baadhi ya vitu ambavyo ameviona kwako. Ni vitu gani hasa hivyo?
Mimi mwenyewe nimeteswa sana na watesi, hasa katika familia ya kwetu nyumbani kwangu. Mdogo wangu naye si mzuri sana. Alikuwa kila ninapoenda Moshi huwa nafanywa vitimbi vitimbi sana, huwa kila nikiamka ninaamka sina akili mzuri. Na kuna shughuli zilikuwa zinafanyika kule huwa alikuwa anazuia zifanyike. Kama kuna mashamba ya baba aliniachia mimi nikiwa kama mtoto mkubwa kwamba tugawane vizuri. Sasa kila ninapotoka hapa ninapofika nyumbani, mdogo wangu hataki, anakwepa, anapiga chenga. Nikimwambia leo twende tukagawe, wananipiga chenga, hana nafasi. Zikifika zile siku za kurudi Dar es Salaam, nakuja Dar es Salaam. Nakuja kaa tena wiki tatu nne au mwezi miezi miwili. Nikirudi tena, nikifika tu nikimwambia kwamba leo namna gani, ananipiga tena chenga. Kwa hiyo sasa ilifika mahali kutoka hapa na mke wangu, nikamwambia leo ni leo, liwe liwalo. Nikachukua zana za kiroho hapa, nikaenda nazo. Kufika kule, ile kitendo cha kumwambia tu kwamba tunaenda kugawa, hakutaka tena. Mimi nilipanda mwenyewe shambani, tukagawa, nikapima na futi kila kitu. Nikaja nikamwambia nimeshapima. Yaani hapo ndio vitu viliamka mzee.
Vitu gani hasa vilivyoamka?
Vitu vimeamka yani mpaka na nyoka nakuta shambani. Nyoka. Tumepambana na nyoka na miminia maji yale tukapiga, tunaua.
Maji gani hayo?
Maji ya upako hapa nimechukua hapa. Nimechukua maji hapa na mafuta. Nimefika kule na miminia kwenye na miminia yule nyoka, tunampiga yule nyoka tunamuua. Bwana mdogo ikawa ndio kabisa hataki tuonane, ndio anakwepa. Vile alama nilizoweka shambani ameenda akang'oa. Kwa hiyo nikaacha, nilipoweka vitu sawa sawa, nikarudi nikaja hapa.
Na Mzee wa Yesu alisemaje kuhusiana na vituko ambavyo mdogo wako alikuwa anakufanyia?
Mzee alikuja hapa sasa, ndio mara hiyo alikuja akanisimamisha, akaniuliza, wewe mzee Lema, kule Moshi umeenda kufanya nini? Ni ugomvi gani umefanya kule? Kamwambia mzee, mimi nimeenda nimekata miti. Kaniambia sio miti, umeenda ukakata watu miguu. Umekata miguu ya watu, ndio maana ugomvi uko kule, na wadogo zako hawataki wewe Ufanye shughuli kule. Kwanza wewe ulikuwa utakiwa uende kule, waliona wewe, walikuwa wameshakuona wewe kama ni mtu ushakufa kule, ukutakiwa kurudi tena Moshi.
Sawa, hayo ni ya kwako, binti ambaye ni mtoto wa shemeji yako kutoka kule Kilimanjaro, umefika naye hapa Dar es Salaam.
Kutoka Manyara.
Ndio, umefika naye hapa Dar es Salaam. Hali imekuwa hivyo, kule alikuwa hataki kusoma. Ni vitu gani ambavyo kupitia ibada ya tarehe 1 mwezi wa 5 Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu amevizungumza kuhusiana na binti huyo?
Sielewi kilichotokea, ila mzee wa Yesu kusimamisha, ndio binti amekutwa na ngozi ambayo ndio wanaifanyia ungo usafiri wao usiku. Sasa kule mbe ile ngozi kuitizama ni ngozi ya yule ndama wangu aliyouawa kule nyumbani. Sasa ndio mzee wa Yesu amemkuta nayo, ndio amemhoji na unani, ndio maana amemuuliza akasema bado tumboni kuna kibuyu, kuna na pembe ya ng'ombe. Sasa ameulizwa hiyo pembe hicho kibuyu ni kina nini, kinahifadhi nini? Ni damu kinahifadhi ndani au nini? Ndipo hapo amesema kwamba hata yeye mwenyewe hajui kwa sababu amekabidhiwa na bibi yake.
Unatoa ushauri gani kwa ndugu ambao hata katika mambo ya ushirikina wamekuwa wakiwahusisha watoto wao, lakini vile vile hata kutendeana ushirikina kati ya ndugu na ndugu?
Kwa mimi, kwa desturi hii, mimi huwa sijaifurahiwa. Kwanza mimi mwenyewe nimeshtuka, sikudhania, kwa sababu bibi yake aliyempa hivi vitu ni mama mkwe wangu. Sasa utakuta kwamba pale kijijini na huyu ni mjukuu wake. Kwa hiyo wajukuu wote natamani hata kama ningelikuwa na nguvu ningelienda kuwachukua wote niwalete hapa kanisani, waje wautubu hapa, watubu, waombewe, watolewe hivi vitu vyao, kwa sababu wajukuu wake wote karibu 20 na wote watu ameshawaambukiza tabia hii wote, na wote ni walevi, wanazunguka hivi na kutokana watu na kupiga watu hivi. Kwa ushauri wangu kwa watu ambao wanatutizama, nisingependa wazee au mabibi hii tabia ya watoto kurithisha watoto hivi vitu ambavyo ni vitu vya kale ambavyo vimepitwa na wakati. Kwanza wananyima watoto kusoma. Ina maana sasa huko tuendako tutakuja kukosa taifa. Halitakuja kupatikana taifa la maana lenye maendeleo. Sasa kuangalia wajukuu wote hawasomi, wote ni wajinga, wanakunywa pombe ovyo. Ina maana sasa kwa kijiji kile sasa kimekuwa ni kijiji cha machokoraa. Sasa nisingependa tena hata watoto wa kukaa kwa mabibi, mimi huwa nisingependa kabisa, kwa hata kama kwa mimi sasa hivi nisingependa kabisa.
Na kumekuwa na mabadiliko gani kwako kwa ujumla tangu ulipoanza kushiriki ibada katika kanisa la Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu?
Kwa mimi tena ninashukuru Mungu, namshukuru Mungu na ninashukuru nabii wa Mungu mzee baba mzee wa Yesu kwa ufunuo huu na kwa jinsi tunavyoendelea kuabudu hapa. Mimi kwanza kiafya nimebadilika sana. Maanake kuja hapa sisi wako watu wengi sana walivyotuona na sasa hivi ni tofauti sana, maana tulikuja hapa tulikuwa tumechoka. Kwa hiyo hali yangu kwa sasa hivi ninaweza nikasema ni mzima kutokana na kazi ya Mungu inavyofanyika. Madam vikubwa ameshaniondolea, hivi vidogo naona atavimalizia.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Asante sana. Haya. Awali tumesikia maelezo kutoka kwa mzee Elias Lema kuhusiana na kile ambacho kinamtatiza binti ambaye kwa hivi sasa anaishi naye, na jambo la kumpendeza Yesu Kristo ni ndiye Jehova. Binti tuko naye na naye tutasikia mawili matatu kutoka kwake na namna anavyojisikia hivi sasa mara baada ya kupata huduma kutoka katika kanisa la Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Unaitwa nani dada?
Naitwa Suzana Mikael.
Suzana Michael, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakutatiza sana kule nyumbani Manyara mpaka ukafika Dar es Salaam?
Yaani nilikuwa nimetumikishwa kwenye chama cha kiuchawi ambacho aliniingiza bibi yangu. Aliniingiza kuanzia nikiwa form 2 mpaka pale nilipoishia form 3 ndo nilipoacha shule. Hapo ndo na sasa hivi nikaja huku Dar es Salaam kwenye maombi na sasa naendelea vizuri.
Sawa. Na kwa nini wakati umeingizwa kwenye chama hicho uliamua kuacha shule, na ni vitu gani hasa vilikusukuma mpaka ukaacha shule?
Yaani sikuelewa hapo. Nilijikuta tu nimeacha shule na nilikimbia hata nyumbani.
Vitu gani ambavyo unavikumbuka ulishai kufanya na bibi wakati ukiwa kwenye chama hicho?
Hapo nakumbuka tulikuwa tunatoka usiku tunaenda tunakula nyama za watu. Hapo akaja akanikabidhi nini? Kuna kingozi hivi. Ndo akaniambia ni usafiri. Ndo nikakichukua. Kwa sasa nimekileta hapa kanisani.
Hicho kingozi ulishawahi kutumia kwenye shughuli za usafiri?
Ndio.
Ni kwa namna gani kilikuwa kinatumika?
Sikuelewa maana alikuwa anaendesha ni bibi mwenyewe.
Ila alikwambia huu ndio usafiri.
Ndio.
Na ulivyofika Dar es Salaam mara ya kwanza, hakuna namna yoyote ambayo bibi alikufuata kwa nguvu za giza kukutaka urudi Manyara?
Alinifuata.
Alikwambia nini?
Aliniambia nirudi nyumbani ili aweze kunikabidhi rasmi sasa.
Alikuwa kukabidhi vitu gani?
Sijaelewa, aliniambia atanikabidhi, sasa sikujua ni nini atanikabidhi.
Mtazamaji anapenda kujua, siku ya kwanza umefika kwenye kanisa la Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, ulijisikiaje?
Hapa kuna nguvu tu nilizisikia.
Za aina gani? Zilikuwa zinafanana za bibi au zilikuwa tofauti? Zipi zilikuwa zimezidi?
Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu.
Kwa nini unasema nguvu za Mungu wakati nao ulikuwa na nguvu zako pia?
Hapana, haziwezi.
Zipi haziwezi
Nguvu za giza.
ambazo ulikuwa nazo wewe?
Ndio.
Tumepata taarifa kwamba pia kwamba inaelezwa kwamba tumboni kwako kuna kitu ambacho kipo. Uona kihisi hicho kitu au uwe inakuwaje sasa?
Hapo bibi alinipa, alinimezesha nini kibuyu na pembe. Hivi.
Alikwambia ni za kazi gani?
Hajaniambia bado.
Alikumezesha.
Yaani ndo ningekuwa nimerudi huku nyumbani, ndo angekuja akanikabidhi rasmi na angeniambia ni vya vitu gani. Ndio.
Ni mateso gani ambayo unakumbuka ulikuwa unayapitia wakati huo mkiwa mnafanya hizo shughuli na bibi?
Yaani mimi sikupenda kula nyama za watu, ila nilikuwa nimechukizwa sana.
Unawashauri nini wazee ambao wanawarithisha watoto wao vitu vya uchawi na ushirikina?
Mimi nawashauri waache, wamkimbilie Mungu. Ndio.
Na toka umeanza kuombewa sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi na afadhali kabisa. Kuliko kumtumikia shetani, bora umtumikie Mungu.